Kuna makosa 100 ambayo wafanyabiashara huwa wanayafanya mitandaoni, na sisi tumezunguka kwenye mitandao, tumesearch huku na huku, tukafanikiwa kupata makosa 100 ambayo wafanyabiashara huwa wanayafanya mitandaoni, na leo ni kosa namba 6. Kosa namba 6 ni kupuuzia kukomenti au kulike kwa wateja wako. Sawa, yaani unapopuuzia kukomenti au kulike kwa watu ambao wamekufollow au watu wengine ambao wako kwenye huo mtandao, maana yake hilo unalofanya ni kosa kubwa sana. Yaani wewe haiwezekani mimi nimekufollow na wewe umenifollow, alafu mimi kila siku na comment kwako na like kwako, lakini wewe haushow love kwa kitu chochote ninachokiweka kwangu. Maana yake ni nini? Hata mimi nitaanza kuwa napuuzia vitu unavyoviweka. Wewe ni mfanyabiashara, tunafahamu hilo. Haimaanishi kwamba kwa sababu ni mfanyabiashara basi hutakiwi kuengage kwa watu ambao sio wafanyabiashara. Una wateja ambao pia wapo katika listi yako. Kwa hiyo lazima uweze kucomment na uweze kulike posti zao au vitu wanavyoviweka mitandaoni. Tunafanya hivi kwa sababu kubwa moja tu. Instagram wana mfumo wao wa kuendesha hiyo application yao ya Instagram, na hichi kitu kinaitwa algorithm. Algorithm ni mpangilio wa jinsi mtandao unavyofanya kazi. Mtandao wa Instagram unapoweka tangazo lako katika ule mtandao, basi watu wanaofikiwa na ile tangazo lako ni 10% pekee ya watu waliokufollow. Na hii 10% ni kati ya wale ambao wako online kwa muda huu ambao unaweka hilo tangazo lako. Mfano, una followers 1000, alafu umeweka tangazo lako muda huu, labda sasa hivi ni saa 5 asubuhi, umeweka tangazo lako. Lile tangazo lako Instagram watalipeleka kwa 10% pekee ya followers wako ambao wako online kwa muda huo. Kama followers ambao wako online kwa muda huo ni followers 100, maana yake tangazo lako litapelekwa kwa 10% ya 100. Watu 10 pekee ndio watakaoona tangazo lako. Kwa hiyo usishangae unaona pale juu namba kubwa alafu wanao like, wanao comment ni watu wachache. Sasa hichi kitu kinaitwa 10% factor. Ili uweze kuvunja hii 10% factor ya Instagram ni lazima uweze kukomenti au kulike kwa watu wengine. Unapo comment na kulike kwa watu wengine, ndivyo hivyo hivyo na wale watu wanaanza ku like na kucomment kwenye posti zako. Engagement inapokuwa kubwa kwenye posti zako, ndivyo ambavyo Instagram wanaanza kukuchukulia serious na wanaanza kuvunja hii 10% factor. Wakishavunja hii 10% factor, maana yake sasa posti zako zinaanza kupelekwa kwa zaidi ya 10% ya watu ambao wako online. Boom! Unaanza kushangaa watu wanaanza kucomment na kulike kwenye page yako, wanakuwa wengi. Kwa hicho ndicho ambacho unatakiwa kuanza kukifanya. Nenda ka comment, nenda ka like sana kwenye posti za watu wengine, hasa hasa wale wateja wako, watu ambao wamewahi kucomment, kununua bidhaa zako au kufanya chochote kwenye biashara yako. Jitahidi comment kwa sana na hakikisha comment unazozifanya zinakuwa ni positive comment. Jipigie promo kidogo kwenye comment zao. Comment nzuri kuhusu post aliyoiweka, lakini pia jipigie promo kwamba wewe ni nani, unafanya nini. Kwa hicho ndicho kitu ambacho nitakuanza kukifanya kuanzia sasa hivi. Naitwa Mr. Akilikubwa na tulikuwa wote katika kosa namba 6. Najua umejifunza. Kama umejifunza, niandikie comment hapa chini. Usiache kunifuata Instagram na Facebook, unatumia Mr. Akilikubwa, lakini pia usiache kusubscribe channel yangu ya YouTube pamoja na channel ya Telegram, Mr. Akilikubwa. Tukutane tena next time katika kosa namba 7.